Mtazamaji wa Faida Online TV, leo tuko katika kijiji cha Mtendachi ambapo TPDC wamekamilisha zoezi la ulipaji wa fidia. Wananchi hao wanatarajiwa kupisha mradi wa bomba la gesi ambalo linatarajiwa kujengwa kutoka Mtoria mpaka Madimba kilipo kiwanda cha uchakataji wa gesi. Mimi naitwa Haruni William wa Faida Online TV. Nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu.
Jina langu naitwa Hassan Mohamed Lipaka, mkazi wa kijiji cha Mtendachi, kata ya Madimba, tarafa Ziwani, wilaya ya Mtwara Vijijini. Kwa kawaida nimefurahi sana kwa sababu nimesha sign tayari, na huu mradi kwangu mimi binafsi nimeshakuwa funzo kwa sababu tayari ushatokea mradi wa kwanza kabisa ambao uliisha hapa hapa Mtwara mjini, haukuwa ule ambao umepelekwa kule Kinyerezi. Lakini hata huu pia mradi wa kwetu umesaidia kwa sababu tumeshaanza kupata umeme, tunatumia umeme wengine kwa hatujawahi kuona umeme pengine hata kwa macho, lakini sasa hivi tunatumia wenyewe. Unaona kwamba sasa hivi tunakunywa soda zilizokuwa baridi, tuna vijana wetu wanajiongeza, wanauza labda ice cream na nini. Kwa hivyo kwa kifupi tunashukuru sana. Na kwa mradi huu ambao unaanzia Mtolea hadi Madimba kwa ajili ya uchakataji, kuunganisha nao tena kupeleka kule Kinyerezi, nao pia kwetu katika kufika tumeshaona ndio sasa hivi tunazidi kufurahi zaidi kwa sababu kuna ajira pale inapatikana. Ombi langu kubwa kabisa kwamba inapotokea miradi kama hii, kwa sababu inakutwa wakiwa watu wakiwa katika maeneo yao na yale maeneo watu wanafanya kazi. Kwa mfano wanakuwa maeneo ya kilimo, wanapanda mazao ya muda mfupi, pengine muda mrefu. Sasa inapotokea labda kwamba kunapita mradi pale, panakuwa na katazo kwamba msiendeleze kwa sababu ile eneo litachukuliwa na serikali, basi malipo yasichukue muda mrefu, kwa sababu saa zingine mtu anaweza akakosa kulima mazao muda mfupi yale, muda mavuno umepita, angalau akipewa pesa mapema anaweza kununua kwa wenzake kufidia pale ambapo labda ilikuwa pavune yeye kama eneo lake. Hii labda changamoto kwamba malipo yale yasichukue muda mrefu sana.
Naitwa Fatuma Abdalla Sheili, mkazi wa Mtendachi. Nimejisikia faraja kupata malipo yangu kwa ajili ya ujenzi wa gesi. Hamna changamoto zozote. Matarajio yangu ni maendeleo tu ya Mtwara. Naomba tu maharakisho ya malipo na sisi tuweze kujikwamua mambo madogo madogo tuliokuwa nayo. Mchakato umeenda vizuri tu na kuleta migogoro migogoro, kwa sababu ni sehemu ya kwangu, haikuwa na migogoro. Yaani ujenzi wa gesi una faida kwetu wakazi wa Mtwara. Vibarua vitakuwepo kwa wakazi wa Mtwara na faida nyingi tu tutazipata kwa wakazi wa Mtwara.
Naitwa Jacob Philip Haule, natokea kitengo cha uhusiano na mawasiliano TPDC Dar es Salaam. Leo tuko hapa Mtwara katika kijiji cha Mtendachi kwa ajili ya kukamilisha zoezi la fidia kwa wananchi ambao wanatarajia kupisha mradi wa bomba la gesi ambao tunatarajia kujenga kutoka Mtoria mpaka Madimba kilipo kiwanda cha kuchakata gesi. Kwa ujumla bomba hili litakuwa na urefu wa kilomita 35 na litakuwa na upana wa mita 2 kwa maana ya ule mkuza. Kwa hiyo hatua tuliofikia sasa hivi ni ukamilishaji wa fidia baada ya kuanza kwa zoezi zima la ulipaji wa fidia. Na mradi huu unapita kwenye jumla ya vijiji 11 na kata 5 ambazo ziko ndani ya hili tarafa ya Ziwani. Kwa maana hiyo tunatarajia jumla wananchi 255 ndio wanatarajia kupisha huu mradi, na mpaka sasa hivi tumeshalipa fidia kwa wakazi 236. Kwa hiyo watu waliobakia ni kama 19 ndio ambao hasa tumekuja kwa ajili ya kukamilisha malipo yao. Na kwa mujibu wa sheria za nchi zinataka kwamba unapokwenda kufanya kazi kwenye eneo la watu, maeneo ya wananchi, lazima uhakikishe kwamba umewalipa fidia. Kwa hiyo baada ya kukamilisha zoezi la kulipa fidia kwa wananchi wote ambao watapisha huu mradi, moja kwa moja tutakwenda kuanza utekelezaji wa mradi kwa mujibu wa taratibu zilizopo. Lakini mpaka sasa kwa mradi una thamani yake watu ambao tunatarajiwa kuwalipa ni milioni 430, na mpaka sasa kwa hawa wananchi 236 tumeshawalipa milioni 407. Kwa hiyo hizo milioni 30 zitatumika kwa ajili ya kuwalipa hao watu 19 ambao wamebakia. Kwa utaratibu ni kwamba vijiji vyote ambavyo vinapitiwa na bomba la gesi, kuna utaratibu wananchi, kwa sababu wanashiriki moja kwa moja kwenye kusafisha huu mkuza. Ni kweli kwamba kuna mikataba ambayo kijiji kinaingia na shirika kwa ajili ya tunawalipa pesa kwa ajili ya kusafisha mkuza pamoja na ulinzi wake. Lakini pia wananchi wanashirikiana na idara ya ulinzi kutoka TPDC ambao wanahusika moja kwa moja kuhakikisha kwamba bomba linakuwa salama.
Katika kipindi cha ujenzi wa hili bomba, kama wananchi walivyokuwa wanasema, ni kwamba ni kweli kuna fursa, shughuli zote zitakazokuwa zinahusisha zinahitaji nguvu kazi, basi wakazi wa eneo husika ndio watakaofanya hizo kazi. Kwa maana hiyo imekuwa ni fursa kwao kwa ajili ya kupata ajira, lakini pia kujipatia kipato katika kipindi cha utekelezaji wa mradi na baada ya kutekelezwa kwa mradi.
Salum Muhidini Ali ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji Mtendachi. Mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu, TPDC kwa kweli imetusaidia na ipo hapa kwa ajili ya kuendesha mradi wao ambao wanaendesha bomba la gesi kutoka Mtolya na Nguruwe mpaka Mtendachi, ambayo linaunganisha kwa ajili ya kupeleka bomba sehemu ya kempo kwa ajili ya usafirishaji kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo uwepo wao hapa kwangu ni kwa ajili ya ufuatiliaji wa kumalizia malipo ambayo baadhi wengine wameshalipwa na walibakia wachache ambao leo ndio wanamaliziwa. Mpaka sasa hivi walibakia watu 9 na shindikana kwa ajili ya mikataba. Kwa mujibu wa taratibu wa TPDC kuondoa migogoro, wao wanataka mke na mume ambao wale walioana. Kwa hiyo ndio libakia hilo, na leo bahati nzuri wote wameshafika. Ni bado watu wanne ambao hawajafika, lakini inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu itakuwa anakuja na watamaliziwa. Kwa hiyo nimshukuru tu Mwenyezi Mungu, zoezi linaenda vizuri na niwapongeze pia kwa ufuatiliaji wao, kwa sababu mpaka sasa hivi hakuna malalamiko ambayo nani hajalipwa au nani wamepunjwa katika miradi yao. La msingi kila kitu kimeenda sawa. Na changamoto ambazo zilijitokeza ni kwa ajili ya tu ucheleweshaji, lakini ni kawaida binadamu tu, kwa sababu huwa inatokea kwa binadamu, lakini changamoto hii imeisha. Na watu wangu ambao wamepata na athirika jambo hili ni watu 30, na ambao kwa awamu ya kwanza walipo watu 14, wakabakia 16, wakaingiziwa juzi watu 5, sasa hivi wamebakia watu 9 ambao ndio wamebakia kwa sasa hivi. Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu na niwapongeze na niwatakie kila la heri shirika la TPDC, kwa sababu kuwepo kwao ni fursa tosha, na kuonekana jambo hili wanapopata baadhi, hii ni fursa ambayo mradi ukiwepo kijijini pia kuna manufaa ya upataji wa kazi. Katika makubaliano ambayo sisi pia tuliwaomba TPDC ni kuonekana kwa kila mtu kwenye kijiji chake, basi kikitokea fursa basi ionekane wanakijiji pia wapate fursa za kuja jambo hili.
Kutokea hapa katika kijiji cha Mtendachi, halmashauri ya Mtwara, mimi ni Haruni William wa Faida Online TV. Nikukumbushe kusubscribe YouTube channel yetu ili uwe mtu wa kwanza kupata habari zetu. Asante na kwaheri.